Tukiwa katika sehemu ya 17 ya simulizi yetu ya Kahaba Mzoefu, basi niendelee kukusihi usiache kusubscribe ili tuweze kwenda sawa kabisa na hii simulizi yetu nzuri ya kupendeza, ya kuvutia, kusisimua. Na pia ukimwalika jirani yako basi utakuwa umefanya jambo la maana, kwa sababu simulizi hii bwana ni kama movie vile. Tuendelee pale tulipoishia ambapo nilimuuliza kwamba Bahati anafanya nini baada ya kunipeleka katika jengo ambalo niligundua ni hospitali. Akaniambia kwamba tunaenda kupima ukimwi na kila kitu anataka kuhakikisha maneno ya yule jamaa kama ni kweli au ni uongo. Alinijibu na kunivuta mkono kuelekea chumba cha daktari. Unasemaje Bahati? Ina maana muda wote tuliokuwa pamoja ulikuwa hauniamini mpaka unataka tupime? Sitaki maswali, tunaingia kwa daktari au hatuingii? Bahati aliniuliza kibabe akionekana hana masihara kabisa. Nilimkubalia japo kwa shingo upande, maana nikikataa anaweza kunifikiria vibaya kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafika hospitali. Alinishika mikono yote miwili tukaingia kwa daktari, akamweleza kuwa tumekuja kupima ukimwi kwa sababu tunataka kufunga ndoa. Baada ya kuulizwa maswali machache na daktari, alituchukua damu akasema tutoke nje kwa ajili ya kusubiri ya majibu. Tukiwa nje moyo ulikuwa unadunda sana, si kwa sababu ya kuhofia kukutwa na virusi vya ukimwi, bali sikujua Bahati anaweza kuchukua maamuzi gani atakapogundua kuwa nimeathirika, na mbaya zaidi kama nimemwambukiza. Nilijikaza kisabuni. Bahati alinitazama akanishika mkono. Baby, kama majibu yako yakitoka vizuri, na kuhakikishia lazima nimtafute yule mbwa aliyekudhalilisha kule beach. Yaani ni lazima nitambue, alisema Bahati akionekana bado ana hasira na dokta. Mara majibu yetu yakaitwa tayari, majina yetu yakaitwa na tayari majibu yalikuwa yametoka. Yaani hapa ilikuwa ni nusu nikimbie, ila Bahati aliniwahi na kunikamata. Unaenda wapi wewe? Tuliza mshono hapa, aliongea huku akinikamata kwa nguvu mpaka nilijihisi aibu. Yaani tulikuwa tumekaa na watu wengi kweli pale, mpaka mzee mmoja alicheka. Ah, unataka kukimbia? Utapata tabu sana. Nikamsonya yule mzee. Tuliingia ndani na kukaa mbele ya daktari nikiwa na wasiwasi sana. Daktari alinitazama sana. Justina, vipimo vinaonyesha damu yako ina maambukizi ya virusi vya ukimwi, alisema dokta huku akinitazama. What? Justina, umeathirika? Ina maana yale maneno ya yule kaka yalikuwa ni ya ukweli? Kumbe wewe ni malaya eh? Alirupuka Bahati akiwa amesimama. Dokta alianza kumtuliza akimwambia kwamba akae chini kwa sababu hajamaliza majibu. Ikabidi Bahati akae akinitazama kwa hasira kweli. Kwa upande wako Bahati, vipimo vinaonyesha kuwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini ni kwa asilimia chache sana. Unasemaje dokta? Ina maana na mimi nina... Alisema Bahati huku amesimama, na kabla hajamalizia kuongea alidondoka chini na kupoteza fahamu. Oh, sorry sana, nimechanganya majina. We Bahati hauna. Dokta aliongea, lakini tayari Bahati alikuwa chini na hajitambui. Dokta, jamani, ona sasa. Ungesemaga tu ukweli, asingepoteza fahamu mchumba wangu. Nilimwambia dokta hivyo na yeye akanijibu kwamba dada tulia. Mimi nilipitiwa bwana. Saizi vyuma vimekaza, watu tuna stress zetu. Cha msingi tumpe ugali tu. Ah, eti ugali, huduma ya kwanza sio ugali. Dokta alimvua nguo za juu na kumchoma sindano anayejua mwenyewe, kisha akawaita manesi wakampeleka wodini, na hapo ndipo nikapata nafasi ya kuondoka hapa hospitali. Nilirudi nyumbani nikiwa na mawazo sana. Sikujua nini kitafuata baada ya Bahati kuzinduka. Ukizingatia tayari tumeshaandikisha ndoa na vyovyote vile ilikuwa ni lazima siri yangu itafichuka, mtaa mzima watajua kuwa nimeathirika. Nilijiuliza nitaiweka wapi sura yangu kwa sababu jinsi nilivyokuwa ninaringa. Kabla sijafika nyumbani nilikutana na Nunduma, kijana anayenifuatilia kwa muda mrefu sana hapa mtaani. Oya Jusi, vipi? Poa, shwari. Shwari, ila nilikuwa naomba kama una nafasi kidogo tuongee. Ongea tu na kusikiliza. Ah, kama unavyojua mimi lengo langu lile lile tu. Mimi nilikuwa nataka tuwe wote. Yaani nataka uwe Salome wangu. Yaani kama Lipumba na Kafu. Pia upendo wetu uwe kama mchawi na mapepo. Yaani kama vile haitoshi, nataka uwe mama wa wanangu. Wewe mwenyewe unajua muda gani mimi nakufuatilia. Mwaka wa 6 sasa. Ila bado unanitolea mbavuni tu. Nipe nafasi bwana. Samani. Ah, nipe nafasi bwana, eh?
Aliongea kwa upole huku huyu kijana nilimtazama huku nikimwonea huruma sana. Nikamwambia kama kweli ananipenda nipe 50,000 na baadaye anipeleke klabu. Akakubali. Muda huo huo akafungua wallet, akahesabu nyekundu 5 akanipa na tukapanga kukutana saa 3 usiku. Nilipofika nyumbani nilimkuta baba, akanipokea kwa furaha, akaanza kuniuliza uandikishaji wa ndoa ilikuwaje. Nikamjibu umeenda vizuri, hakuna tatizo lolote. Niliingia chumbani nikimfikiria Bahati, sikujua kuwa amezinduka ama la. Nilijiona kuwa ni mkatili sana, ila maji yalishamwagika. Sikuwa na jinsi zaidi ya kusubiri kitakachotokea next. Ilipofika saa 3 nilijiandaa kutoka, hakuna aliyeniuliza maana nilikuwa na mchumba wa mtu sasa. Nilienda mpaka pale nilipopanga kukutana na Nunduma, nikamkuta, tukakodisha taxi mpaka klabu, tukaanza kucheza huku tunakunywa bia kwa raha zetu. Ilipofika saa 6 usiku nilimwambia nimechoka na nataka kurudi nyumbani. Kwa kweli nilikuwa fresh, ila nilijifanya nimelewa na yeye akaamini hivyo. Alikodi taxi tukapanda huku amenishikia mkoba wangu. Alimwelekeza dereva akatupeleka katika guest house moja. Baada ya dakika 10 tulifika guest, tuliingia mpaka ndani huku akinikokota. Aliniweka kitandani na mimi nikajiangusha kama gogo na nikaachia miguu yangu kabisa. Kwa kuwa nilivaa kimini basi mapaja yote yalikuwa nje. Lengo langu lilikuwa ni mtege tu, nijue atafanya nini. Alipoona upaja wangu upo nje, hey, hapo sasa ndo ikawa haribu haribu kabisa. Lakini baada ya muda niligundua kwamba hakuna shughuli yoyote anayoiweza. Baada ya dakika 6 toka tuanze mechi na Nunduma alikuwa amefanya raundi moja ajabu, alilala na kuanza kukoroma. Du, we mweu kweli. Yaani kujitupa kote huko eti unanipenda kumbe zero kabisa. Bwege we. Nilimtukana nikiwa namsukumia pembeni. Mijanaume mingine bwana. Yaani hasara tupu. Limenichokoza hapo hata kimoja sijapata. Hapa nikatafuta tu kichwa kimoja basi nimalizane nacho. Niliwaza na bila kupoteza muda nilishuka hapa kitandani. Nilivaa viwalo vyangu na kutoka humu chumbani. Nilienda sehemu ya baa nikaagiza mzinga na kuanza kunywa taratibu huku na kula mingo kiscorpion dadek. Punde alitokea mkaka mmoja na kunisalimia. Dada, habari yako? Fresh ni aje? Poa kabisa dadangu, vipi? Uko na mtu hapa? Amna, aka niko peke yangu. Basi nilikuwa naomba kampani yako kama hutojali. Haina shida, ila chukua room maana hapa sio pazuri. Nilimwambia kwa sababu nilitaka tuzame chumbani faster, maana sikutaka kupoteza muda. Room? Mbona ipo kama vipi twenzao? Sawa kaka. Tulinunua vinywaji na nyama choma za kutosha, tukazama chumbani kabla ya yote. Nikamwomba kwanza nimalizie ile kazi ambayo yule bwege aliacha. Basi siku hiyo tulikesha, kufika asubuhi alinipa changu nikasepa. Ndipo nikaenda nyumbani na Nunduma, kwa Nunduma nikamwamsha, tukaendelea kimoja, nilimpa ili ajione mjanja. Tulipomaliza nilimwambia atangulie, akafanya hivyo na mimi nikaanza kurudi home. Nilipofika nyumbani nilijikausha kama sio mimi, lakini bado nilikuwa namwaza sana Bahati. Niliamua kwenda kumwangalia liwalo na liwe. Nilienda hospitali nilipomwacha jana, nikaambiwa tayari amesharuhusiwa. Niliamua kwenda mpaka kwake, lakini napo sikumkuta. Nilimpigia simu akawa hapatikani, nikaamua kurudi nyumbani. Baada ya wiki moja barua ilikuja nyumbani kutoka kwa Bahati. Bahati alisema amevunja ndoa pamoja na uchumba na hataki kurudishiwa chochote kwa sababu tayari nimemharibia maisha. Kwa hiyo ameamua kuacha kazi na amehama kabisa jiji la Tanga. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kwenye familia yetu. Ndugu na majirani wote walijua kuwa naolewa. Kwa hiyo hapo ndo basi tena hakuna ndoa. Huku yule mpumbavu Nunduma akaanza kujitangaza mtaani kuwa ametembea na mimi. Akawaambia watu eti mimi ni mtamu sana na karoti ikiwa ndani na ililia kinoma yani. Kibaya zaidi sijui kukataa. Vijana wa bodaboda, madereva wa daladala na wazee wenye pesa zao wakaanza kunifata kwa fujo, kila mtu ananiomba. Niliwaza nikaona ndio njia nzuri sasa ya kuwamaliza. Nikawa nawapanga tu. Kila ninayempa alinipa si chini ya 100,000. Tena nilikuwa nawapa bila kinga. Mtaa mzima wakawa wananizungumzia mimi kuwa ni mtamu sana na sijui kukataa, ni pesa yako tu. Taarifa hii waliipata wanaume za watu nao wakawa wananitaka.
Sikuwa mchoyo, niliwapa, maana nilipewa bure na isitoshe nalipwa si chini ya kilo 1. Sikuishia hapo, nilianza kuwapanga tu, yaani sikuona tena shida. Waimbaji wenzangu wa kwaya mmoja mmoja, nikaanza na walimu pia, wazee wa kanisa, sikusita kuwapa, maana walikuwa wananiomba, sasa mimi ningefanyeje? Waimbaji wenzangu wa kike walianza kunichukia sana, wakampelekea taarifa baba kuwa anatembea na wanaume za watu na baba mchungaji pia. Baba alichukia sana, alienda kwa mchungaji akamfokea sana. Hakuishia hapo, akaenda kwa uongozi wa kanisa akauambia unisimamishe kuimba kwaya. Akaona hiyo haitoshi, akanifukuza hapa nyumbani, eti namtia aibu. Niliumia sana kwa sababu sikujua ni wapi nitaenda au ninunue nyumba, maana kama hela ninayo. Niliwaza hivyo na nikasema lakini hapana, watasema hela nimepata wapi? Acha niende kijijini kwa bibi. Nilijiongelesha peke yangu nikiwa stendi ya mabasi na begi langu la nguo. Nilipanda basi la kwenda kijijini kwetu. Punde tu baada ya kupanda basi likaondoka. Kijiji gani anakuja kuua? Unajua ni kijiji gani ambacho anakwenda kuua? Basi tuendelee, lakini pia nikukumbusha uendelee kusubscribe ili tuweze kwenda sawa kabisa. Basi baada ya basi kuondoka, nilifika kijijini mida ya saa 10 ambapo nilipanda pikipiki kwenda kwa bibi, maana magari hayafiki huko. Bibi aliponiona alinikimbilia kwa furaha akiongozana na wajukuu wake wengine. Alinikaribisha ndani akaanza kuniambia kuwa baba amempigia simu, amemwambia nimefanya mambo ya aibu mjini, ndio maana amenifukuza. Alianza kuniuliza nimefanya mambo gani. Nilijifikiria sana, nikamwambia kwa sababu nitaka kuolewa halafu harusi ikafutwa, ndio maana ikawa hivyo. Bibi alisikitika sana, akasema baba hajanitendea haki. Aliahidi nitakaa hapa kwake mpaka nitakapochoka mwenyewe. Ukweli bibi alinipenda sana kuliko wajukuu zake wote. Nilifurahi sana kusikia vile, nikajiahidi bora nibadilike niache tu malaya. Baada ya wiki moja nilizoea kijijini, nikaunga urafiki na wasichana wawili, yani Zulfa na Batuli. Wasichana hao walikuwa marafiki tangu zamani. Kipindi nilipokuwa nakuja kumtembelea bibi, walikuwa makwini wa kijiji bwana. Kwa kweli kijiji kiliendelea sana, kulikuwa na barabara nzuri, shule, zahanati, mpaka umeme ulifika katika baadhi ya nyumba. Na moja ya nyumba iliyokuwa na umeme ilikuwa ni nyumba yetu. Kwa kuwa na mimi bado nilikuwa na mvuto, ilikuwa ni rahisi sana kuunga urafiki na wasichana wengine ukiacha kina Zulfa na Batuli. Urafiki wetu ulikolea ukawa tunaongozana pamoja kila mahali. Bibi alinikanya akasema nisipende kuongozana na wale wasichana maana tabia zao sio nzuri, wanaweza kunifundisha umalaya. Nilimsikiliza bibi kwa kuwa niliapa kuacha umalaya, na baada ya siku chache Batuli akaanza kunikuwadia wavulana, akasema eti wananipenda. Hasa kijana Jao ambaye alikuwa anauza duka hapa kijijini na wengi walipenda kumuita Doni. Nilizidi kukataa, nikamwambia kwamba mimi sitaki wanaume, yani sitaki mwanaume yoyote. Wao walizidi kunilazimisha, wakawa wananipa pesa wanazopewa waniletee, nikawa napokea. Sio kama sikutaka kutembea na wanaume, ila niliwahurumia, maana nilikuwa ndani ya dozi, na kama ningeamua kufungulia umalaya basi ningemaliza kijiji kizima. Baada ya mwezi mmoja nilimaliza dozi kwa sababu nilikuja na dawa nusu. Sikutaka kwenda zahanati ya hapa kijijini, kwanza ilikuwa ndogo, pili sikutaka madaktari wa pale zahanati wajue kuwa nimeathirika. Nilienda hospitali iliyokuwa kijijini, kijiji cha jirani, nikiwa na kadi yangu ya kuchukulia dawa. Niliingia kitengo maalum kwa ajili ya waathirika wa ukimwi. Nilionyesha kadi yangu kwa mmoja wa madokta, akaisoma kisha akaniambia kuwa dawa ninazozitumia kwa hapa hospitali hazipo, mpaka niende hospitali ya wilaya. Nilinywea ghafla maana hospitali ya wilaya ilikuwa mbali sana, na pia dokta aliniambia lazima niende na vyeti vyangu vyote nilivyoandikiwa na daktari, na ukweli vyeti nilivisahau nyumbani kwa baba chini ya godoro nilokuwaga nalalia. Nilijiuliza sana nitavipataje, kwa sababu baba alisema hataki kuniona tena, na kama nitampigia simu mdogo wangu Jennifer anitumie, lazima atavisoma na atajua ukweli kuwa nimeathirika, na mimi sikutaka hili litokee. Nilirudi kwa bibi nikiwa na mawazo sana. Niliwaza ni jinsi gani ya kupata vyeti, maana nilijua nikikaa bila kumeza vidonge lazima afya yangu itakuwa mbaya. Wakati muda huo afya yangu ilikuwa tayari imeshanawiri. Baada ya kuwaza sana, niliamua bora nirudi zangu nyumbani kwa baba, lolote itakalotokea nitakabiliana nalo. Akizingua na nunua mjengo kwa pesa ninayo. Bibi aliporudi kutokea shambani, nilipomwambia kuwa kesho narudi nyumbani, bibi aliniruhusu kwa wema kabisa alionitendea, nikaamua kumpa milioni 2 kama zawadi, na bibi alifurahi sana sana bibi yangu.
Tuliongea mengi na aligusia kuhusu hela, eti nimepata wapi. Nilimdanganya kuwa mtu aliyekuwa anataka kunioa alinipa milioni 9. Kwa hiyo yeye nimempa kama zawadi. Baada ya maongezi marefu tulikula chakula na kuenda kulala. Asubuhi na mapema niliamka na kujiandaa, nikamwaga bibi na kuondoka zangu. Nilikodisha bodaboda mpaka barabara kuu, punde basi lilitokea nikapanda. Saa 10 kamili nilifika ndani ya jiji la Tanga pale stendi kuu. Niliamua kutembea kwa miguu kwa sababu nilichoka sana kukaa. Nilipopita mtaani kila mtu alinitazama, si wanaume wala wanawake. Hakuna aliyejaribu hata kunipa salamu. Kila aliyenitazama alibinua midomo tu kwa dharau. Nilifika nje ya geti letu nikaanza kugonga. Nikiwa na hofu sana, vyovyote vile nilijua baba atakuwepo. Geti lilifunguliwa nikakutana na Tatu. Alinikumbatia akanikaribisha ndani kwa furaha. Nilimuuliza kuhusu baba akasema ametoka. Nilimtazama nikamwona anaongea kama mtu mwenye wasiwasi, hata tabasamu lake lilikuwa la kinafiki. Nilimuuliza tatizo ni nini, akaniambia Jenifa yuko ndani amelala, anaumwa, amezidiwa, siku ya 3 hatoki nje na baba hajui kwa sababu amesema hataki baba ajue. Nilipata mshtuko wa ghafla sana, tena mshtuko ule ulikuwa ni wa ajabu sana. Kusikia vile haraka nikakimbilia chumbani kwa mdogo wangu. Kweli nilimkuta amelala kitandani amezidiwa. Nilimuuliza tatizo nini, akanijibu kuwa analia kuwa ametoa mimba siku chache zilizopita, lakini tangu alipotoa hali yake imezidi kuwa mbaya. Ina maana ile siku nilomkuta na dokta hukutoa? Nilimuuliza akanijibu alitoa, hii ya saizi ilikuwa nyingine. Nini kitafuata basi baada ya hapa? Usiache kuendelea kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, lakini pia usiache kusubscribe ili tuweze kwenda sawa. Nikutakie tu wakati mwema. Bye bye. Kitu wakati mwema. Bye bye. Kitu wakati mwema.